Milimu with the Health Digest. Now, hundreds of small-scale traders operating near the General Motors area along Mombasa Road and Enterprise Road are counting heavy losses after their business structures were demolished overnight in an operation believed to have been carried out by the Kenya National Highways Authority, KeNHA. The traders say despite receiving a notice from Kenya, they were not given an alternative place to operate despite years of doing business at the site. Our reporter Catherine Muragate has more.
Friday night, hundreds of makeshift business stalls along Mombasa Road and Enterprise Road were brought down. For many traders, the demolition marked the end of businesses they say have sustained their families for more than 15 years.
Watoto wangu nimelelea hapa na nimewasomeshea hapa na wajamaliza shule so far, na juu kiwanda yangu mmegonga, serikali mmeruhusu viwanda zigongwe. Nataka kujua vile naweza kumalizia watoto wangu shule juu.
Serikali inafaa ituambie inatutoa hapa itupeleke wapi. Mi hapa ndio nimezoea, hapa ndio napata kipato.
Tuko na watoto, tunachukua maloan tuweke kazi, na hiyo pesa zote tumechukua za loan zimepotelea kwa hii kazi kutoka jana.
By Saturday morning, the once busy trading center had been reduced to a heap of twisted iron sheets and timber. A few traders attempted to resume business in the open, while others relocated to nearby footbridge, hoping to salvage what remains of their livelihoods. The affected traders say they support infrastructure development, but fault the manner in which the exercise was carried out.
Wito wetu kwa serikali, watu waangalie hata kama venye wanaweza tukompensatea na watu relocate kwa place ingine.
Serikali ya mama mboga na bodaboda hii ambayo tuko hii regime ni serikali ambayo inafaa kujali mwananchi wa chini. Na ninakumbuka katika kampeni rais alisema mtu yote atakayebomolewa lazima atapangiwa mahali anaenda kwanza. Hiyo ndio bottom up. Unajali maisha ya Mkenya wa chini kwa kumsaidia kuinuka.
Kama ni Kura ama ni Kena. Walikuja hapa kama miezi 6 imeisha. Wakakuja wakatuambia tupeni majina zenu na mtupee namba. Sababu tunataka kumpea kitu kidogo muondoke wapi? Tuondoke hapa. Na hiyo ndio ukweli, hata watu wote wanajua hivyo. Ni ukweli kabisa. Wakasema watatupea kitu kidogo tuondoke hapa tuhamie pande nyingine. Na hao watu badala wakuja watupee walituambia wamekuja usiku, wametubomolea na wametuondoa.
The affected traders are now appealing to the government to provide alternative trading spaces and consider compensation for the losses they have suffered. Reliable sources indicate the demolition was intended to pave the way for ongoing road expansion works along the busy transport corridor. However, efforts to obtain clarification from the Kenya National Highways Authority were unsuccessful, as calls had not been responded to by the time of filing this report. Catherine Imuragit, KTN, Nairobi.
Let's now take a look at what you will be reading in Kenya's Bold newspaper tomorrow.